Niambie, kutakalika hapa? Na kila Mungu anataka amri zake zifuatwe. Na kwenye Taurati, Biblia, Mungu anasema yeye ni Mungu mwenye wivu. Wivu maanake ni upendeleo, kwamba hiki nilicho nacho sitaki mwingine awe nacho. Mungu awe wivu? We, hakuwezi kalika hapa, itabidi kila Mungu atoe oda zake. Mungu wa kwanza atakuja na mikwara, mimi ndio Mungu mkuu ambaye niko hapa kila siku, kunakuwa usiku na mchana. Kuanzia leo natoa oda, kutakuwa usiku kwa muda wa miaka 2000, hakuna kuamka. Si ashatoa oda? Ni Mungu. Haujakaa vizuri, Mungu wa pili naye anaingia, naye anatoa oda zake. Mimi ni Mungu mkuu wa pili, natoa oda kila siku wanawake wanabeba mimba. Kuanzia leo natoa oda, wanaume watabeba mimba kusaidia wake zao kwa muda wa miaka 2000. Haya, ingekuwa kuwaje shekhe? Ungeonekaniwa tumbo mpaka huku na kanzu. Vipi Alhabibi? I'm helping my wife to carry this pregnant. Tutaonana baada ya dhuhuri inshallah. Fanya Fatiha huko hivi. Je, ingekuwaje? Maana kila Mungu anataka amri zake zifuatwe, jambo ambalo haliwezekani. Hata mnapoitakidi hiyo si kweli. Kwa hivyo ukisema Mungu ni watatu, wewe unadanganya, unajidanganya. Ingekuwa Mungu ni watatu, ili jua kila siku lisingekuwa linatoka mashariki kwenda magharibi, kungekuwa na mvurugano. Siku nyingine lingetoka huku kusini liende kaskazini. Kwa nini? Mungu mwingine naye ametaka hivyo, na ni lazima ingetendeka. Endelea na hiyo yamalizia hapo.
Ile kusema kwa hakika wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu, yeye ndiye watatu wao, hali hakuna Mungu ila Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Naam, ndiyo, endelea. Hali hakuna Mungu isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu. Sasa wale wanaodai kwamba Yesu ni Mungu wako wrong, wanaodai kwamba Mungu ni watatu wako wrong. Walio sahihi ni kina nani? Ni wale ambao wanadai Mungu ni mmoja na Yesu ni nabii wake. Lakini ukisema kwamba Yesu ni Mungu, wewe sio mkweli. Turudi ndani ya Biblia, tuiulize Biblia, kweli huyu Yesu ana sifa za kuitwa Mungu? Anaweza kuwa Mungu huyu Yesu kweli? Naomba mwalimu nifungulie kitabu cha Ayubu 36:26. Angalia sifa ya Mungu wa Waislamu hapa ndani ya Biblia, alafu tumuulize na Yesu, angalia, alafu linganisha, ndio utapata kujua kweli ukweli uko wapi. 36:26 Ayubu.
Kitabu cha Ayubu.
Nyuma ya Zaburi hapo ndio unampata Ayubu. Ayubu alikuwa ni mtume wa Kiislamu, anaitwa Ayubu, aliyekuwa na wake wawili, akakumbwa na mitihani, akabakia Rahma, yule mwingine akakimbia. Alikuwa na wake wawili Nabiullahi Ayubu. Amekufa, kaburi lake liko Jordan, tena ndani ya msikiti upande wa nyuma hivi amezikwa hapo Nabii Ayubu.
26 inasema, 36:26 inasema hivi: tazama, Mungu ni mkuu,
Naam. Maandiko yanasema tazameni jamani, Mungu ni mkuu
nasi hatumjui,
na sisi hatumjui, hakuna mtu ashawahi kumwona Mungu hapa. Endelea.
hesabu ya miaka yake haitafutiki.
Huyo ndio Mungu wa Waislamu. Sasa hesabu ya miaka ya Allah haitafutiki. Wajua kwa nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana mwanzo wala hana mwisho. Kwa hivyo huwezi kuhesabu miaka yake. Unaweza hesabu miaka yake ni ule unayemjua mwanzo wake na pale alipofikia, alafu unahesabu pale katikati. Lakini Mwenyezi Mungu miaka yake haihesabiki, haijulikani. Kwa nini? Hana mwanzo, hana mwisho. Huyo ndio Mungu wa Waislamu sasa. Lakini ukidai kwamba Yesu ni Mungu, hebu tizama sifa hii Yesu ako nayo ama Yesu hana? 3:23 Luka.
Luka 3:23.
3:23 Luka, tizama hapa.
Inasema 3:23 inasema hivi: na Yesu mwenyewe alipoanza kufundisha
Naam. Na Yesu mwenyewe alipoanza kuhubiri habari njema ya ufalme wa mbinguni,
alikuwa amepata umri wake
alikuwa amepata umri wake.
kama miaka 30.
Haya, niambie, kuna Mungu ana miaka 30? Mungu anaweza kuwa na miaka 30? Si kuna wazee hapo wana miaka 40, 50. Kwa hiyo wamemzidi Mungu umri wao, yani Mungu ni mdogo wa wazee wana miaka mingi. Unaona inaingia akilini? Yesu alipoanza kuhubiri Injili Alikuwa amepata umri wake miaka 30, ikaongezeka mitatu ikawa 33, akapaishwa kuelekea mbinguni. Kwa hiyo Yesu ulimwenguni aliishi miaka 33. Mwenyezi Mungu miaka yake haijulikani ni mingapi. Kwa hivyo acha kumwita Yesu Mungu mara moja, acha kabisa. Unampa cheo ambacho sio cha kwake, acha kabisa. Sifa ya pili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nifungulie 6:16 Timotheo wa kwanza.
Timotheo 6:16.
6:16 Timotheo wa kwanza, maandiko yanasemaje?
Maandiko ya Biblia.
Hebu niulize, Waislamu tuko wangapi hapa? Nione mkono juu. Waislamu peke yao. Masha Allah, tuteremshe mikono chini. Wakristo tuko wangapi hapa? Nione mkono juu. Wakristo wale wanaompenda Yesu, mko wangapi hapa? Nione mkono juu. Enua mkono tu, usiwe na wasiwasi, usiogope. Hakuna Wakristo hapa, ni Waislamu watupu, eh? Hebu Waislamu tujuane tena, hebu nyosheni mikono yenu, Waislamu peke yao. Kama wewe si Muislamu usinyoshe. Aha, tuteremshe mikono chini. Baba, habari bwana? Salama, njoo nikusalimie kidogo, mtu wa Mungu. Njoo tu, we mwenye kofia, njoo baba. We ni Mkristo mzuri, mtu wa Mungu. Salamu tu, nikusalimie. Mimi sikuulizi maswali, salamu tu. Baba, yule ni Mkristo amevaa t-shirt ya white. Njoo rafiki yangu pia nikusalimie, usiogope. Kama my friend. Nataka nikupe zawadi nzuri alafu ndo uende. Zawadi tu. Kwa Kenya sisi ni ndugu. Lazima tukae tuheshimiane, tudumishe amani sisi wote, hakuna vile itakuwa. Njoo baba nikusalimie, salamu tu. Wakenya hamtaki hata kunisalimia jamani. Haya, soma maandiko.
Timotheo wa kwanza 6:16 inasema hivi, ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti.
Naam. Kwanza Mwenyezi Mungu hapatikani na mauti, yani hafi. Na nyinyi si mnatuambia kila siku Yesu aliyekuwa msalabani? Oh. Haya, tunaendelea. Mnasema Yesu alikufa akapigwa makofi. Tena hebu mwalimu, 18:22 Yohana kwanza, alafu unarudi hapo. Angalia kichekesho hiki.
18 18:22 Yohana.
18:22 Yohana. Yohana, angalia kichekesho.
Ndio niko hapo 22.
Haya, inasemaje?
Yesu aliposema hayo,
Yesu aliposema hayo tu,
mtumishi mmojawapo
mtumishi mmojawapo
aliyesimama karibu naye
aliyesimama karibu na Yesu,
alimpiga Yesu kofi.
yani Yesu alipigwa kofi pa, yani Mungu anapigwa kofi pa. Mungu anapigwa kofi kweli? Ndugu zangu, ni kweli?
Hatari kubwa.
Ikiwa Raila tu hapa kumpata kumpiga kofi haiwezekani, Mungu utamtoa wapi umpige kofi? Sasa unapotuambia Yesu ni Mungu, ndugu, unatuchekesha, unasababisha sisi tukuelewe kwamba automatically wewe ni mpinzani wa Yesu mwenyewe.